Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wabunge wa chama cha Democrats nchini Marekani leo wameanza rasmi kujenga hoja juu ya kesi yao inayomshtaki aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Katika kutaka kujua kiini cha COVID-19, shirika la afya duniani WHO lasema uwezekano ni mdogo kuwa chanzo chake kimetoka maabara ya Uchina. Tanzania si kwamba haina maambukizi ya virusi vya korona, lakini imedhibitiwa kulingana na msemaji wa serikali. Na chanjo je?
Vyema sana zikaendelea kufanyiwa majaribio ili usahihi wake wa kisayansi uweze kuthibitika. Na unasikia dunia nzima kuna kelele, yako maeneo hizo chanjo zimeleta athari kubwa kwenye afya ya binadamu. Kwa sisi kama nchi hatuwezi kuwa sehemu ya majaribio.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Saa moja iliyopita kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alishtakiwa kwa mara ya pili imeanza kusikilizwa tena katika bunge la Senate nchini Marekani. Donald Trump anatuhumiwa kuchochea ghasia wakati akiwa madarakani.
Rigged. Remember that. The only way they can take this election away from us is if this is a rigged election.
Na hapo basi tuko mubashara ambapo wabunge wa Democrat sasa rasmi wameanza kujenga hoja zao leo baada ya bunge hilo kupiga kura jana na kupitisha kuwa shauri hilo halina budi kusikilizwa.
We're going to win this election. It's a rigged election. It's the only way we're going to lose. But this will be one of the greatest fraudulent and most fraudulent elections ever.
Kwa sasa maseneta wanageuka kuwa wasimamizi wa kutetea mashtaka au kupinga mashtaka hayo.
This is clearly a man who refuses to accept the possibility or the reality in our democracy of losing an election.
Wanaotetea hoja zao kwa rais aliyemaliza muda wake hivi karibuni Donald Trump ana hatia ya kuchochea uasi baada ya wafuasi wake kuvamia majengo ya bunge Januari 6. Wasimamizi wa upande wa Democrats bungeni ambao kwa sasa wana hadi saa 16 kuwasilisha kesi yao, ambapo na hizo picha sasa hivi ni mubashara kabisa, kabla ya wale wa upande wa Republicans kuanza zamu yao.
And there are dozens more tweets and speeches of Donald Trump spreading his lie, but you get the point. His supporters got the point as well. They firmly believe that if he lost, it was because the election was rigged.
Jumanne, wabunge 6 wa Republicans walivuka mstari na kukataa
Will you accept the result if Joe Biden wins?
No.
utetezi mawakili wa bwana Trump kuwa mchakato huo
Under any circumstance?
No.
ni kinyume cha katiba.
Why is that?
Mmoja wa mawakili hao Bill Cassidy alitoa sababu zake baada ya kura kupigwa.
Because it's lies and deceit and
I said I'd be an impartial.
Nilisema nitakuwa wakili nisiye na upande. Kila anayesikiliza shauri hili, viongozi wa bunge walikuwa wana mtazamo mmoja, walikuwa wamejipanga, waliegemea hoja zao kwenye mifano, katiba na wasomi wa sheria. Walitoa utetezi unaoshawishi. Timu ya Rais Trump ilikuwa haijajipanga. Walifanya kila walichoweza, lakini hawakuzungumzia swala lililopo mezani. Na walipokuja kuzungumzia, walifanya kupita juu juu tu, kama vile walikuwa wanaaibishwa na hoja zao.
Democrats watalazimika kuwashawishi maseneta 17 wa Republican kuhamia upande wao ili waweze kupata theluthi mbili ya wingi unaotakiwa kukamilisha mchakato wa kumshtaki bwana Trump. Mwandishi wa BBC aliyoko Washington anasema kupata idadi hiyo inaonekana itakuwa vigumu. Ushahidi utakaotumika ni wa video mpya kutoka upande wa mashtaka, na tayari baadhi ya picha na video za kile kilichotokea Januari 6 zilishaonyeshwa, lakini upande wa mashtaka unasema wana ushahidi zaidi ya huo. Bado kuna mlolongo mrefu wa kufuata. Na kesi hii huenda ikaenda mpaka mwanzoni mwa wiki ijayo kupata matokeo, lakini kuna mengi ya kuona kabla ya hapo. Na basi ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la Ghana litaahirisha vikao vyake kwa wiki 3 kutokana na kuongezeka kwa watu wenye virusi vya korona, hasa miongoni mwa wabunge na wafanyakazi wa bunge. Idadi ya wabunge walioambukizwa virusi imeongezeka na kufikia 17, wakati wafanyakazi walioambukizwa imefikia 151. Ongezeko la maambukizi hayo yalilazimisha bunge wiki iliyopita kupunguza vikao na kuwepo Jumanne na Alhamis tu. Hadi sasa Ghana imethibitisha kuwepo na watu 37,000 walioambukizwa na vifo 482 tangu kutangaza mgonjwa wa kwanza Machi mwaka jana.
Wanasiasa mahasimu nchini Somalia wanapata shinikizo kubwa kutoka nchi za kimataifa wakiwataka watatue mgogoro uliopo na kufanya uchaguzi ambao tayari umecheleweshwa. Awamu ya kwanza ya Rais Mohamed Abdullahi Farmajo madarakani imeisha siku ya Jumatatu, lakini kutokana na malumbano juu ya mchakato wa uchaguzi imebidi abaki madarakani. Amependekeza kuwepo duru mpya ya mazungumzo wiki ijayo na viongozi wa kisiasa wa Puntland wanaompinga. Shirika la habari la Urusi Interfax limesema Yulia Navalny, mke wa mwanahabari mpinzani Alexei Navalny, ameenda Ujerumani. Limesema aliondoka uwanja wa ndege wa Moscow, lakini hawakutaja chanzo chao. Wakili wa familia amesema hana maelezo yoyote. Awali, taarifa rasmi ya serikali imesema msimamizi mkuu wa kampeni za bwana Navalny, Leonid Volkov, alikuwa Ujerumani. Shirika hilo limesema mahakama moja ya Urusi ilitoa hati ya kukamatwa kwake inayokubalika katika nchi 9 za Kisovieti. Shirika la Afya Duniani WHO limesema ni vigumu sana kwa kiini cha COVID-19 kuwa maabara ya Uchina. Uamuzi huo umeafikiwa na timu ya wataalamu wa WHO ambapo walikuwa kwenye ziara ya uchunguzi mjini Wuhan, eneo ambalo maambukizi ya kwanza yaliripotiwa. Wamesema kuwa kuna uwezekano mkubwa zaidi kwa ugonjwa ulisambazwa kutoka kwa popo, lakini pia huenda ulisambaa kutokana na vyakula vilivyohifadhiwa kwenye jokofu na kupelekwa nchini humo kutoka nchi nyingine. Alex Muridhi anasimulia zaidi.
Imekuwa mojawapo ya maswali magumu zaidi katika kizazi chetu. Virusi vilitoka wapi? Lakini wanasayansi waliokuwa wakifanya uchunguzi walikuwa na mengi ya kusema kuhusu walichokosa kutambua kuliko walichokibaini.
It has not been possible to pinpoint any animal species as potential reservoir for this disease, and it doesn't look like there was wide circulation of the virus.
Haijawezekana kubainisha aina yoyote ya wanyama kama kitovu cha ugonjwa huu na haionekani kama kulikuwa na mlipuko mkubwa wa virusi katika aina yoyote ya wanyama nchini.
Masoko yanayouza wanyama nchini Uchina yalidhaniwa kuwa vyanzo vya virusi kuambukiza kutoka kwa wanyama hadi kwa wanadamu. Soko hili lililohusishwa na maambukizi kadhaa ya mwanzo lililengwa kwa uchunguzi, lakini huku vipimo vya wanyama vikionyesha kutokuwepo kwa virusi, wataalamu wanachunguza nadharia nyingine, ikiwa ni chakula kilichohifadhiwa kwa barafu kilileta maambukizi, wazo ambalo Uchina imekuwa ikiendeleza katika miezi ya hivi karibuni. Wachunguzi wa WHO walifika Uchina wakisisitiza kuwa uchunguzi wao utaegemea sayansi, lakini kuna ishara kuwa uchunguzi huo umeingiliwa kisiasa. Kutoka kwa ugomvi kuhusu ruhusa ya kuingia nchini hadi kutegemea data iliyotolewa na serikali ya Uchina na wala sio kupitia uchunguzi wao. Maswali sasa yameibuka kuhusu uhuru wa uchunguzi huu. Kwenye ukingo wa mto Yangtze, mvuvi huyu anasema amesikia kuwa WHO wamefika mjini. Anatueleza kuwa haiwezekani virusi vilianza hapa, vilitoka ng'ambo. Baada ya mkutano na waandishi wa habari, maafisa wa Uchina walijaribu kuzuia mahojiano yoyote, labda wakiwa na wasiwasi kwamba wanaweza kupoteza udhibiti wa masuala muhimu. Baadhi ya wanasayansi wanaamini virusi vya korona huenda vilisambaa kutoka kwa maabara hii inayojulikana kwa kufanya majaribio ya korona. Lakini wanasayansi tuliozungumza nao walitetea nchi yao. Baadhi walitaja nadharia ya virusi kusambaa kutoka kwa maabara kama taarifa ghushi tangu mwanzo. Kwa kuzingatia kuwa ripoti hii ilipuuzilia mbali wazo kuwa virusi vilisambaa kutoka kwa maabara kabla hata hamjafika hapa, hatua hii inatuhumu uaminifu wenu?
A very large group of experts looked at this.
Kundi kubwa tu la wataalam wamechunguza hili, wamezuru maabara tofauti mikoani na wamezungumza na watu, wameuliza maswali muhimu na kupata majibu muhimu, na sote tumefikia uamuzi, na wote wamekubaliana kuwa haiwezekani kabisa.
They've been to various labs around the region, talked to people, asked critical questions, got critical answers, and they've come to their conclusion, and I have as well. And what they say is extremely unlikely, and that stands alone.
COVID ilivuruga jiji hili kwanza, na hadi sasa asili yake inasalia kuwa siri kama tu hapo awali. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, Wazir Khamsin huyo. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa tahadhari ya ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa korona. Katika taarifa yake iliyotumwa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, ubalozi huo umesema kuwa kumekuwa na taarifa za ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona tangu mwezi Januari. Ubalozi huo pia unasema hospitali na vituo vya afya nchini humo vinaweza kuzidiwa kwa haraka na idadi ya wagonjwa. Wakati hayo yakijiri, serikali imepinga waraka uliotolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria, Profesa Elifasi Bisanda, akitaka wafanyakazi na wanafunzi kusoma kwa njia ya mtandao ili kuchukua tahadhari dhidi ya korona. Waziri wa elimu nchini humo, Wizara ya Elimu nchini humo imesema hayo ni mawazo yake binafsi na si mawazo ya serikali. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
Tamko hili linakuja baada ya utaratibu na ushauri uliotolewa na makamu mkuu wa Chuo Huria hapa Tanzania, Profesa Elifasi Bisanda, kwamba shughuli za kimasomo zifanyike kwa njia ya mtandao ili kuepusha mkonganyiko wa watu au kuwa na watu wengi kwa ajili ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Lakini pia Profesa Bisanda ameshauri kwamba wanafunzi pamoja na wafanyakazi waweze kuchukua tahadhari zote za korona, ikiwemo kunawa mikono, kuvaa barakoa na hata kuepuka mikusanyiko waendapo nje ya chuo hicho. Kwa upande wa serikali kupitia Wizara ya Elimu, nayo imetoa taarifa kukanusha hayo, ikisema kwamba yaliyotolewa na makamu mkuu wa Chuo Huria ni mawazo yake binafsi na wala si mawazo ya serikali. Hivyo basi shughuli zote zinazoendelea au zilizokuwa zikiendelea chuoni hapo ikiwemo mafunzo yaendelee kufanyika kama ilivyokuwa kawaida. Na hata hivyo, taarifa hiyo imesisitiza kwamba taasisi za serikali ziepuke kutumia nembo ya serikali katika kutoa mawazo binafsi. Nimemtafuta Profesa Bisanda, naye ameniambia kwamba taarifa aliyoitoa ilikuwa ikihusu wafanyakazi na wanafunzi ambao wanahudumu katika chuo kikuu hicho Huria na wala haiwahusu wananchi wengine ambao wako nje ya chuo. Wakati hayo yakijiri, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA nacho kimetoa taarifa kama hiyo, kikitaka wanafunzi wake pamoja na wafanyakazi wachukue tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Lakini ikumbukwe, wiki kadhaa zilizopita waziri anayehusika na masuala ya afya Dr. Dorothy Gwajima alizitaka taasisi binafsi na zile za serikali zizingatie kanuni za Wizara ya Afya katika kutoa taarifa.
Ni Humphrey Mgonja. Na wakati huo huo, mamlaka za Tanzania zimesema zitaendelea kuchukua tahadhari sio tu dhidi ya virusi vya korona bali pia magonjwa mengine. Tanzania iliacha kutoa takwimu za COVID-19 tangu Mei mwaka jana. Akizungumza na BBC, msemaji wa serikali amesema nchi hiyo imefanikiwa kudhibiti COVID-19, huku akisema si kweli kuwa Tanzania haina virusi hivyo.
Tanzania haijawahi kusema kwamba haijawahi kuwa na virusi vya korona. Tanzania ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo tunao raia wa kigeni wanaokuja nchini kwa shughuli mbalimbali, lakini tunao raia wetu wanakwenda pia nje ya nchi, na kama tunavyojua dunia imepata hilo tatizo. Kwa hiyo mwingiliano upo, lakini ambacho sisi tunasema kama taifa, Tanzania imefanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa maambukizi na kuenea kwa ugonjwa wa uviko 19. Ninyi mnaita COVID-19, wengine wanaita corona, lakini kwa Kiswahili sanifu ni uviko 19. Uviko ni kifupi cha maneno ugonjwa wa virusi vya corona. Sasa huu ugonjwa sisi tumepambana nao na tumefanikiwa kwa sababu mbalimbali. Tumetumia njia za science, tumetumia njia zinazoitwa za asili. Kwa serikali ilikuwa makini tangu mapema na tumeudhibiti kwa kiasi kikubwa, lakini hatuwezi kusema kwamba Tanzania haina au haijawahi kuwa na mgonjwa wa corona. Hatuwezi kusema hivyo.
Pengine wasiwasi ni kwamba kwa sababu kama zamani ilivyokuwa mwanzoni kulikuwa na takwimu na sasa hivi hakuna.
Kama ninavyosema, kwa sababu sisi tulishadhibiti huu ugonjwa, kama zipo cases, kwa sababu unafahamu kwenye kanuni zetu ukiingia nchini utapimwa. Kwa wapo wageni wanapatikana wakati fulani, wanarudi kwao, wengine wanajikarantini au wanatibiwa. Kwa hiyo hatuwezi kufocus sana au kuwekeza sana kwenye kusema tuna wagonjwa wangapi, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana sisi tulishadhibiti.
Na tuzungumzie swala la chanjo ambayo inatolewa duniani kote, na Tanzania imeonekana kama kusita kuchukua chanjo, kupokea chanjo hizi. Kwa nini?
Cha kwanza Tanzania haijadharau hizo chanjo, kwa sababu kama unavyosema hizo chanjo nyingi ziko kwenye majaribio. Kwa hiyo ni vyema sana zikaendelea kufanyiwa majaribio ili usahihi wake wa kisayansi uweze kuthibitika. Na unasikia dunia nzima kuna kelele, yako maeneo hizo chanjo zimeleta athari kubwa kwenye afya ya binadamu. Kwa sisi kama nchi hatuwezi kuwa sehemu ya majaribio.
Na kama nilivyosema, sisi tunaamini kwamba tumedhibiti kwa kiasi kikubwa kuambukizana na kuenea kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo tunaamini na msimamo wa Rais Magufuli ameutoa, yuko wazi kabisa. Sisi tunaamini hatuwezi kuwa sehemu ya majaribio kwa sasa, lakini hatudharau hizo chanjo, zikija kuthibitika na ikaonekana ipo haja, Tanzania nayo itanufaika nazo, lakini kwa sasa hatuwezi kuwa majaribio.
Makundi ya kidini yamekuwa yakizungumzia swala la chanjo, mathalan Kanisa Katoliki likisema kwamba litafuata msimamo wa Vatican linapokuja swala la chanjo, ambapo Vatican imesema watu watumie chanjo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wananchi wa Tanzania pengine watashindwa kuelewa watumie chanjo au wasubiri msimamo wa serikali mpaka itakaporuhusu.
Ya, labda niseme kwenye mwongozo wa Wizara ya Afya wa namna ya kupambana na huu ugonjwa wa Uviko 19, sisi tumekuwa wazi, kila kundi na kila mdau ana wajibu wake kwenye masuala haya ya ugonjwa huu. Makanisa, asasi zisizo za kiserikali, za kijamii wana wajibu wa kuelimisha watu, kutoa tahadhari, kutoa namna ambavyo watu elimu, namna ambavyo watu wanapaswa kujikinga. Lakini msimamo wa mwisho kwenye namna na hatua za mwisho za kupambana na ugonjwa wa Uviko 19 unatolewa na serikali na umeshatolewa. Niwaombe sana Watanzania waufuate huo msimamo wa serikali.
Tukirudi kwenye kinga au dawa za kupambana na virusi vya korona, tumeona waziri wa afya hivi karibuni akizungumzia matumizi ya dawa hizi za mitishamba, naweza kusema zina usalama kiasi gani kwa Watanzania kuweza kuzitumia, na serikali inadhibiti vipi? Kwa sababu watu wengi watakuja na dawa na kusema zinatibu virusi vya korona.
Ni kweli Tanzania moja ya njia ambazo tumezitumia na tunaamini kwa mafanikio sana kwenye kupambana na hatimaye kudhibiti virusi vya korona ni dawa hizo za mitishamba, wengine wanaita dawa za asili na majina kama hayo. Lakini ambacho kinafanyika sio kwamba inakuwa holela, kwamba kila mtu unakuja na dawa yako, mti wako, unasema huu unatibu. Hapana, upo utaratibu na upo udhibiti ambao unahakikisha kabisa dawa na aina fulani ya tiba inakuwa imethibitishwa kisayansi.
Ni Dr. Hassan Abbas, huyu msemaji wa serikali ya Tanzania, akizungumza na mwenzetu Salim Kikeke. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Serikali ya Uganda imetangaza kurejeshwa kwa huduma zote za intaneti na pia mitandao ya kijamii isipokuwa Facebook pekee baada ya kuzifungia kwa takriban mwezi mmoja sasa. Serikali hiyo imechukua hatua hii huku kampuni ya Facebook ikitangaza kuwa iliondoa akaunti 200 ambazo zilihusishwa na kuifanyia serikali ya Uganda kampeni wakati wa uchaguzi mkuu mwezi uliopita. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Uganda alifanya tangazo hilo kwenye mtandao wa Twitter akisema hatua kufungia intaneti ilitokana na sababu za kiusalama. Kwa upande wao, Facebook wamesema akaunti zilizofungwa ambazo zilihusishwa na serikali zilinuia kusambaza taarifa za uzushi na kubadili mtazamo wa umma wakati wa mchakato wa uchaguzi. Mkuu wa kitengo kinachozuia ujumbe wa vitisho kwenye Facebook, David Agranovich, amesema uchunguzi wao ulipata ushahidi kuwa kulikuwa na akaunti za uongo ambazo zilihusishwa moja kwa moja na Wizara ya Mawasiliano ya nchini Uganda. Facebook pia walifuta akaunti 139 kutoka mtandao wa Instagram. Na awali, ili kupata ufafanuzi zaidi kuhusu suala hili, nilizungumza na Ali Mutasa akiwa Kampala nchini Uganda, na nilianza kwa kumuuliza hatua serikali kufungua tena mitandao ya kijamii imepokelewa vipi?
Imepokelewa vizuri sana kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiumia, sio tu upande wa mawasiliano katika mitandao ya kijamii, lakini hata watu wa biashara katika sekta ya fedha na pia hata baadhi ya watu serikalini wamekuwa wakiumia. Kwa hivyo wengi wamekaribisha hatua hiyo, ingawaje japokuwa mitandao imefunguliwa, lakini bado Facebook imefungwa.
Umetaja Facebook, kwa nini mtandao huo bado haujafunguliwa? Kuna ufafanuzi wowote umetolewa?
Serikali rasmi haijatoa ufafanuzi kwa nini Facebook haijafunguliwa, lakini Facebook ndio alianzisha haya mambo tarehe kama 9 hivi Januari, kabla ya uchaguzi, walifungia mashirika fulani ya serikali au watu binafsi ambao wakipigia debe mgombea Museveni na kadhalika, na wakati huo kupaka matope wagombea wengine wa upinzani. Facebook ikazima hesabu za hao watu au akaunti za hao watu Na matokeo yake serikali ikajibisha kwa kufunga mtandao.
Waziri wa mawasiliano hapo Uganda amesema wao kuchukua hatua hiyo ilibidi wachukue ili kuhakikisha usalama wa nchi. Inamaanisha hali ya usalama sasa hivi iko sawa?
Hali ya usalama bado ya wasiwasi kwa sababu walizuia awali. Rais Museveni mwenyewe alitamka kwamba kwa sababu Facebook na mashirika ya mitandao yalifungia watu wa serikali waungaji mkono wake Museveni, na kwa sababu hiyo serikali ilipiza kisasi. Lakini baadaye wakaja wakasema, wakatumia hoja ya usalama, hasa kwa sababu kulikuwa watu wakiandika vitu katika mitandao ya kijamii kwamba kutisha, kusema kwa watu watafanya fujo na mambo kama hayo, ndio akasema usalama umetangulizwa kufunga hii mitandao. Lakini na hilo ni jambo ambalo waziri wa ICT amesema kwamba anaomba watu, japo kuwa mtandao imerejeshwa sasa, lakini anaomba watu wawe yani walaji wa usalama, sio walaji wa fujo.
Ni mwandishi wetu huyo Alli Mutasa. Wanafunzi nchini Nigeria wameunda roboti za kufanya kazi kwenye wodi za hospitali katika kuwatunza wagonjwa. Kifaa hicho ambacho kinaweza kuelekezwa na mtu aliye mbali huweza kusogea kutoka kitanda kimoja hadi kingine, kikichukua joto la mwili, kutoa dawa na pia kuwa na mawasiliano kupitia skrini ya LED. Alex Muridhi ana zaidi.
Kikundi cha wanafunzi katika shule ya upili nchini Nigeria kimepata suluhu ya namna ya kuwasaidia wafanyakazi wanaopambana na janga la korona.
Myrabot aliundwa kwa nia halisi ya kuwaepusha madaktari kukutana na wagonjwa wa COVID-19 katika vituo vya kuwatenga wale wanaougua.
Myrobot ni roboti wa kipekee ambaye tunaweza kumsogeza na kumwelekeza katika wodi kupitia kifaa hiki cha kuchezea cha Xbox na hiki cha VR ambacho nimekivaa kichwani sasa. Kifaa cha VR kinawasiliana na kamera katika kichwa cha roboti. Kwa hiyo ninaweza kuona roboti anakwenda wapi na ninaweza kumwelekeza.
Wauguzi wameanza kumfanyia majaribio Myrabot.
How are you today? How are you coping? So you bend down a bit, you face the thermometer beam so that I will be able to take your temperature. First of all, we'll load the Myrabot.
Kwanza kabisa tunaziweka dawa kwenye Myrabot. Myrabot ana rafu kadhaa. Tunazijaza dawa zote zikiwa na maandishi ili kuzitambua kwa urahisi.
Myrabot anaweza kuchukua kipimo cha joto. Ana kifaa cha kupima joto cha infrared ambacho kipo utosini na kinachotumiwa kupima joto la mgonjwa. Kipimo kinaweza kurekodiwa na wafanyakazi wa afya kwani hutumiwa wakati huo huo.
Myrobot ana aina 6 za akili ya kompyuta na humwezesha kutekeleza kazi anazopewa.
Tuliamua kumvalisha Myrobot kwa kitambaa cha Ankara, kumpa kitambulisho cha Nigeria. Na sababu ambayo Myrobot ana umbo hili ni ili aweze kuingia katika kituo cha kuwatenga wagonjwa kwa urahisi na kufanya kazi kwa njia huru na pasipo kugusana na mgonjwa yeyote wa virusi vya korona.
Kikundi hiki cha kuunda roboti kina mipango mikubwa siku za usoni.
Tuna mipango ya kufikisha mradi huu katika kiwango cha kimataifa na pengine kupata hati miliki na kuwatafuta wafadhili. Ikiwa serikali kuu itaweza kuufadhili mradi huu, tutafurahi sana na hatimaye kuufanya wa kibiashara.
Myrabot inanuiwa atasaidia, lakini sio kabisa kukomesha uhusiano kati ya daktari na mgonjwa. Alex Mureithi, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.